Nini maana ya ud'u ila sabili rabbika bil hikma? Al-hikmatu wad'u al-ashya'i fi mawadhi'iha. Hikma ni kuweka kila jambo katika mahala pake, ukali ukawa kwa mahala pake na upole ukawa kwa mahala pake, na hiyo ndiyo hikma. Hikma ni kulingania katika dini ya Allah kama alivyokuwa akitufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukaanza alipoanzia yeye na ukaiendeleza dawa kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadhihi hiya alhikma. Ikiwa kuacha ukali katika dini ya Allah ndiyo hikma kama wanavyodai baadhi ya watu, kuna maswali nitamalizia nayo khutba. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, muru auladakum bis-salati wa hum abna'u sab'a, waamrishani watoto wenu kuswali wakiwa miaka 7, wadribuhum alaiha wa hum abna'u 10, na muwachape kwa ajili ya kuiwacha swala watakapofika miaka 10. Ibadallah, kuwachapa watoto ni upole. Afiqu ayuha nnas, mjue kuna watu hawataki kuibainisha dini ya Allah namna inavyotakana kubainishwa kwa ajili ya kujipendekeza kwa watu. Khudhuha shi'tum am abaytum, alghilzatu fi ahli albid'ati ibada. Kuwa wakali kwa watu wa bid'a haikujulikana kwa salafu salih kuwa sio hikma, bali ndiyo hikma na ni ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nini alivyowataja Khawarij akasema, idha laqitu haula la aqtulannahum qatla 'ad, nikikutana na Khawarij mimi wallahi nitawaua kama walivyoangamizwa Ad. A'udhu billah. Kwa mantiki ya hawa juhala, Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa amekosa hikma, wal iyadu billah, kuwa mkali dhidi ya Khawarij ambao ni Waislamu. Ibadallah,